Umekula chakula kama gani kwa zile zenye umetaja?
Nimekula kitu kama nani nyoka, nimeonja. Ya, nimeonja, nimekula nyoka, nimeonja grapes, nimekula, nilionja paka pia. Yes, hata mbwa nishaonja. Yes, ndio.
Yes, karibu sana kwa makala ya One on One na Olungo the Great. Leo hii tuko na mgeni ndani ya studio na mgeni mwenyewe ningependa afanye introduction na atuambie yeye specifically taaluma yake ni gani. Karibu sana.
Asante.
Yes.
Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Nzoberi. Kwetu ni Kakamega.
Yes.
Mimi ni Mkisa. Yes. Ndio.
Sasa Geoffrey, wewe taaluma yako ni gani?
Mimi taaluma yangu ni mpishi. Ya, nimekuwa nikifanya kazi ya upishi. Nilianza kitambo. Nilianzia Nairobi, nikateremka Mombasa.
Yes.
Nikakaa Mombasa kwa muda karibia miaka 7. Ya, nikatoka kule nikaja, nikarudi Nairobi tena ndio nikaja sasa huku, nikaenda Kisumu, nikatoka Kisumu nikaja Kakamega. Sasa kwa sasa hivi mimi nafanya kazi ya upishi Kakamega.
Yes. Wewe sasa kama mpishi, wewe umekolea katika upishi wa chakula cha aina gani?
Mimi kwingi kwingi zile chakula naelewa sana ni vyakula ya Wachina na vyakula za Kihindi. Yes. Na hata zetu najua kupika, na katika hiyo kwa chakula za Wahindi pia natengeneza sweets za Wahindi, manake wanaita dessert. Chakula cha mwisho baada ya kukula chakula main. Yeah.
Sasa hizo sweets za Wahindi unatoa kwa raw material yake ni gani?
Mara nyingi zinatoka kwa maziwa. Products za maziwa unaweza tumia kama homemade cheese. Mwenyewe unaweza nunua maziwa na unaikausha na unatengeneza hizo vitu kutoka hapo. Wingi wa hizo vitu zinatoka kwa nani, kwa maziwa. Yes, hizo sweets.
Sisi kama Waafrika tumeogopa kwamba tunasema Wachina wanakula vitu zingine mingi za kuogopesha kama nyoka, paka, nini. Ni ukweli?
Wachina wanapenda hizo hizo ndio chakula zao main, na ukielewa kuzipika, ukizionja, utazipenda. Yes.
Labda kwa majina tu tutajie ni kama wanyama gani ambao hukulwa na Wachina ambao wewe unajua kutengeneza kama chakula?
Ya, najua kutengeneza paka, najua kutengeneza nyoka, najua kutengeneza chura, hizo vitu zote najua kutengeneza.
Umbwa, crocodile.
Umbwa pia najua, zote najua. Ya, hizo ni chakula ya hawa jamaa. Na wanazipenda sana, sisi ndio tunaogopa.
So hizi vitu umetaja zote, wewe uko na ujuzi wa kuzitengeneza zote?
Vizuri sana, hiyo ndio kazi yangu. Yes.
So kando na kuzitengeneza, wewe mwenyewe umewahi onja ama umewahi kula hizi vyakula?
Nimekula mara nyingi sana.
Umekula chakula kama gani kwa zile zenye umetaja?
Nimekula kitu kama nani nyoka, nimeonja. Ya, nimeonja, nimekula nyoka, nimeonja grapes, nimekula, nilionja paka pia. Yes, hata mbwa nishaonja. Yes, ndio.
Sasa ulionja kwa kujua ama ulijipata umeonja?
Mwanzo sikujua, nikiingia hotelini nikiwa barubaru kidogo, sikuwa naelewa nakula chakula gani. Lakini wakati nilizikula zilikuwa tamu. Mwishowe mwenzangu akaniambia, unajua umekula nini? Nikasema hapana. Akaniambia, nikakataa. Mwishowe baada ya kuendelea katika hiyo kazi, nikaja nikaanza kufungua mafriji, nikazipata. Na nikawa sasa nafundishwa vile ya kuzipika. Ndio nikaanza kuzipika, na lazima chakula ukipika itabidi uonje. Maana ndio ujue chumvi imetoshana, sukari imetosha, spices zimeingiana, hivo na chakula kimeiva.
Sasa inasemekana kwamba nyoka ako na sumu fulani. So hiyo sumu wewe mwenyewe uko na uwezo wa kutemu ushike ule nyoka utoe ile sumu then upike?
Mara nyingi sisi hatuna uweledi wa kushika nyoka tutoe sumu, but naelewa mahali sumu ya nyoka iko. Sumu ya nyoka ikisutuliwa kwanza nyoka inafura, sumu yake inatoka kwa mwili inapanda juu. So inakatwa hiyo sehemu inatolewa. So sehemu imebaki iko sawa, inakuliwa, unatoa yale mafupa, Unaikata kwa pieces ndogo ndogo, unaipika. Ukila nyoka hautajua utofauti wa nyoka na samaki. Ya, taste yao ni sawa. Kama vile mtu anaweza kula fillet fish na nyoka, hautawahi jua utofauti. Not unless mtu akuelezee. Yes.
Sasa kama hapa Kenya kuna wale wakulima ambao specifically wanafanya ukulima wa vitu kama chura, nyoka, zile paka kwa ajili ya kusupply kwa mahoteli.
Hapa Kenya sijajua sana, maana sisi Kenya mara nyingi hizi vitu tulikuwa tunapata hayo maduka makubwa ya seafood, na ukipiga oda unaletewa. Ya bei yake ndio iko ghali kidogo kushinda hizo nyama zetu zingine.
Okay.
Ya.
Sasa hivi uko mjini Kakamega ambapo unafanya kazi yako, kuna wateja ambao wanatumia zile vyakula hapa Kakamega?
Vyakula za Wahindi tunauza sana, Chinese tunauza, but sasa watu wengi wale wanaokula hizo vyakula za Kihindi na Kichina huku Kakamega utapata ni wazungu na Wahindi kidogo, Afrika kidogo. Sasa hatuleti hizo kama paka na nini nyoka huku, maana huwezi pata wateja wa kuzipenda zaidi huku, but hizo hoteli zingine kubwa kama Mombasa unaweza pata.
Okay. Sasa kwa yule kijana kule nje ama mtazamaji kule nje mwenye anataka kufanya hii kosi yako na anaogopa, unaweza mpa ushauri gani?
Kwanza akiweza pata nafasi anifikie, akuje nimwelezee vile anaweza fikia hiyo course, ama mi mwenyewe naweza mtrain kwa jikoni yangu hapa Kakamega. Yes.
So, unaweza mtrain kupika hizi vyakula vyote, paka, chura, crabs, nini?
Nitamfundisha, bora aje na awe na roho, maana kuna wengine wanaogopa. Ndio, kuna wale wanaogopa, akiona paka anaogopa. But katika zile nchi za Wachina kule, hilo ni jambo la kawaida. Ni kama vile unaona sisi tunachinja kuku, wale hawashtuki na hilo, chura nini, paka, nyoka, kwao ni kawaida. Ndio.
Sasa kama huyu paka mnaletewa kama ashatolewa ngozi.
Anatolewa ngozi na tunaletewa kama ni paka mzima tu, lakini ashatolewa matumbo na ngozi. So kazi yetu ni kumpika.
Sasa ukiapproximate kama sahani moja ya dish ya paka, nyoka na umbwa inaweza kuwa kama pesa ngapi?
Saizi bei ile naweza jua vizuri, wakati niliuza ya mwisho bei ya nyoka tulikuwa tunauza portion, manake nyoka mkubwa medium size unaweza toa kama portion 20, tulikuwa tunauza 1800.
Portion moja.
Pamoja na unaweza peana na chips, unaweza peana na mashed potato, inategemea vile mteja atahitaji anakula na nini. Yeah.
Na paka?
Paka pia vile vile inaweza toa portion 4. Yes, kila mtu na portion watu wanne.
So portion moja ya paka ni pesa ngapi?
1500 ya wakati wa mwisho nikiuza.
So hawa wa China kuna chakula yote ya greens ambao wanakula?
Wako na chakula zao za greens mingi, but tena chakula za Wachina mingi greens zao huwa hata unaweza tengeneza garden ndani ya jikoni yenu na hizo chakula zinamea within hours na wanazikula.
So within hours, like inapandwa asubuhi, jioni imemea.
Jioni imemea, imekuwa chakula yao, mboga zao. Na kuna kule zile za shambani kama kina broccoli, vitu mingi, mboga zao ni nyingi. Wachina wachagui, kila kitu kwao ni mboga.
Mtazamaji wetu, tunafupisha mahojiano yetu siku ya leo na mpishi ambaye tuko naye ndani ya mjengo, ndani ya Sheywe Guest House, lakini ninakuahidi kwamba tutarudi hapa aweze kuandaa nyoka, aweze kuandaa zile vyakula vyote tukiona, na nitatembea na Watok, yeye anaweza nisaidia kuonja kama nitaogopa, yeye atanisaidia kuonja. Mi nashukuru sana kwa muda wako, tunaomba wakati mwingine utukubalie ili tuweze kuendelea na mahojiano na wewe.
Asante sana, shukran, nashukuru.
Asante sana kwa kututazama The Great TV 254. Endelea kutufuata katika mitandao yetu ya Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at The Great TV 254. Watch, like, share, comment and subscribe. Tupatane wakati mwingine. Naitwa Olungo The Great.